Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya madhabahu hii. Mimi nilianza kufuatilia,
Jina lako na ulikotoka.
Kwa majina naitwa Juvena Jacob, natokea Grace ya Nyasaka.
Asante.
Mwanza.
Karibu.
Nilianza kumfuatilia Baba Askofu mwaka 2022. Nilivyoanza kumfuatilia, sisi tulikuwa tuna shida katika uchumi. Mambo yani ni magumu. Mume wangu anafanya kazi maliasili, lakini miaka 10 yote hatujawahi fanikiwa, tunakuwa tu tunakosa. Ikaja kutokea siku moja kanisani kwetu Grace, baba akasema watu tuombe kupata sadaka ya kutengwa na roho za mizimu. Mimi sikumuelewa. Nikaja kufuatilia katika mtandao, baba akawa anafundisha kuhusu hiyo habari ya kuomba sadaka ya kutengwa na hiyo mizimu. Nikaomba kweli, nilivyoelewa huku katika madhabahu kuu nikaomba, na nilivyoomba kweli Mungu akanipatia hiyo sadaka. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kututenga na madhabahu za kiganga na kichawi. Mimi nyumbani kwetu baba, yani tulikuwa tu, yani ukiumwa tu analeta waganga, yani nyewe ni kuchanjwa chale, anaua pale kama ni kondoo hivyo. Lakini pia hata mume wangu na yeye madhabahu ya nyumbani kwao alikuwa ni baba yake ni mganga, na yeye alikuwa msaidizi wa pale Kilingeni, kwa hiyo akawa anatumika pale Kilingeni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuokoa hata sasa hivi hatupo tena kwenye hizo madhabahu. Tunamshukuru Mungu wavuka Yordani.
Amen.
Kingine namshukuru Mungu ametuponya uchumi wetu. Kama nilivyosema uchumi ulikuwa umeharibika, lakini tulivyofika mahala hapa hiyo 2022 mwaka huu Mungu ametubariki, ameponya uchumi wetu. Tunamuinua Mungu kwa ajili ya hilo.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na roho ya kushikilia. Nikiwa nikifuatilia mafundisho ya baba anasema achilia watu, achilia watu. Sasa nikawa sielewi kuachilia watu vipi. Mimi nilikuwaga na uchungu, yani nikimchukia mtu miaka 3 hata kama naishi naye nyumba moja simsemeshi na tunaishi pamoja.
Umemshikilia huko ndani kwa ndani?
Ndiyo baba.
Haya.
Kwa hiyo sasa hivi ninamshukuru Mungu, hiyo roho haipo. Hata mtu akiniuzi na furahi tu namwambia Mungu wewe shughulika naye.
Amen.
Kingine namshukuru Mungu baba alivyokuja semina 2022 Mwanza, ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikosei, nilikuwa nina mimba. Baba akatamka akasemaje, yani eti wanaomtumikia Mungu ndo wanaozaa kwa operation huko mahospitalini. Ninasema hicho kitu akitotokea tena. Baba aliondoka, nilikuwa na huo ujauzito, akaondoka wiki moja ya pili, mimi nikaenda kujifungua pale Bugando. Nilivyofika niliuma uchungu masaa 2 tu, nikawa yani uliniuma niko nyumbani, nafika masaa 2 ninajifungua. Wale madaktari wananiambia wewe una roho ngumu utakuja kufa. Nikawaambia kwa nini nife? Akasema utakufa wewe, una watoto mapacha, unakuja umefika mwisho. Nikamwambia sitokufa bali nitaishi. Nikawa nimezaa yule mtoto wa kwanza peke yangu, hawakunisaidia kurwa, nikazaa peke yangu. Wakaja vitu hata vilikuwa nje havijafika, wakaja wakaniulizaje, wewe una mapacha? Na mimi nikawajibu sijui. Haujui kadi lako liko wapi? Nikamwambia liko huko nje. Hapo nishajifungua kule, wamemchukua wameondoka. Wakaita kadi likaja, likaonekana nilikuwa natazamiwa na specialist. Wewe specialist asikwambie? Nikamwambia mimi hajaniambia. Kaniambia haya, muombe huyo Mungu wako uliomuomba mara ya kwanza ukazaa mtoto peke yako, na huyo aliyebaki uzae peke yako. Mimi nikaa nimetulia pale kitandani, hata sikujua ilikuwaje. Wakaondoka wakaniacha, baadaye akaja mwingine, sikujua ilikuwaje. Yani niligeuka tu, yani kitendo cha kugeuka na yule mtoto mwingine nikawa nimemzaa.
Mwanzie mwenzako Mwisraeli kweli kweli. Waisraeli wanainama tu wanajifungua salama. Mpe Yesu makofi wewe.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huo uzao, maana kwa sababu uzao wangu wa kwanza niliteseka, niliumwa uchungu masaa 20 na bado nilipewa dawa huko kwa mume wangu, kama nilivyomwambia madhabahu ya kiganga. Mama mkwe wangu akawa amenipa dawa eti niwe ninanawa ili njia ipanuke, nikienda kujifungua nijifungue salama. Lakini haikuwa rahisi, nilijifungua nikakatwa kisu nikaongezwa njia, ila hawa watoto mapacha walitoka kila mmoja na kilo 3, sikuongezwa njia wala chochote.
Oh.
Ndio maana namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia yule mtoto wangu wa kwanza alikuwa anasumbua, analia usiku kucha, tunabeba huyo anabeba huyo anabeba huyo, yani mtoto haeleweki, mpaka nikawa ninalia. Nilivyojifungua mapacha, dadangu akanipigia simu akasema, "Hey, umezaa mapacha na sasa hivi utalia nao." Nikamwambia wewe, mimi sasa hivi ninaye Yesu, hawa watoto wenyewe kwanza hawalii.
Yesu makofi ya kutosha.
Nikamwambia dadangu mimi ninaye Yesu, hata wakuja kunisaidia. Kanisa la Grace wakaja wakina mama wakawa wamenisaidia, wakasema na huo wokovu wao anajidai ameokoka, ngoja tumuache. Wakaniacha, lakini namshukuru Mungu wale watoto hawakuwahi kulia kama yule alivyokuwa ananisumbua. Nilikuwa nalala usiku kama sina watoto. Nikasema ni Mungu avuka Yordani, hakika sitomwacha Mungu. Hata mume wangu aliahidi akasema, kama tulipata mateso tunatumikia uganga na dawa tunapewa hatujafanikiwa, kama tumeenda kwenye hii madhabahu hata tuteseke tufanye nini, sitomwacha Mungu, acha nifanikiwa Yordani.
Yesu makofi ya kutosha. Una jambo la kumalizia?
Na jambo la kumalizia baba, mimi nilikuwa nimefungwa na fahamu, kila nikikufuatilia mtandaoni unaombea nafungua fahamu, nafungua fahamu. Nikaja nikaenda tena kanisani siku yote tena baba akaanza kuniombea na mama, nafungua fahamu zake, nafungua fahamu zake. Kweli nikaamini nilikuwa nimefungwa, maana tulikuwa tunagombana na mume wangu, yaani akiniambia kitu simuelewi, na anasema ujue Mungu anasema hivi, nikamwambia wewe, huyo Mungu anasemaga na wewe tu. Kwa hiyo toka hapo nilivyofunguliwa fahamu nikamshukuru Mungu, na baba alivyokuja kuwasimika wachungaji tarehe 10, tarehe 11 akasimama madhabahuni, baba akasema kwamba watu wana ugomvi katika ndoa zao. Hakika lile ubiri lote liliisha, lilikuwa ni la kwangu. Nilivyotoka hapo nikamshukuru Mungu, mume wangu akasema lile ubiri lilikuwa letu, kwa hiyo tusipokazana tutabaki kuwa maskini. Namshukuru Mungu, tulikuwa tunalima tupate, yani unalima vyakula, yani mazao yanakauka au vuni hapo umekopa hela. Lakini mwaka huu tumelima mahindi robo tatu ya eka, tumetoa gunia 10. Tumelima mpunga tukawa tumelima eka 2 na robo 3. Sasa hivi imeshavunwa eka 2 na robo, tumepata magunia 70. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Yesu makofi, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa Yesu kunalipa Bwana. Wewe kisha tengwa na hizo roho za mizimu na kila ghasia zake, na kuambia hivi, kila kitu kinastawi. Kila kitu. Mungu akubariki sana.
Baba, nalo neno la mwisho.
Sema mama.
Ninamshukuru Mungu baba, ulikuwa unaombea mwaka 2022 na 23, unasema watu wanapelekwa viwango vingine vya kazi, wanapeleka viwango vingine vya kazi. Nikawa ninamwambia Mungu, naomba mume wangu apelekwe viwango vingine vya kazi, maana kazi za polini. Siku moja aliumia, ameshika bunduki, gari lilivyokuwa linaenda akawa ameumia kifua. Nikamwambia Mungu, umesema katika madhabahu yako tunapelekwa viwango vingine, naomba mume wangu apelekwe viwango vingine. Mume wangu mwaka wa 2023 alikuwa Mlindi, kaletwa mkoa wa Mara, akahamishwa kutoka mkoa wa Mara akapelekwa boda ya Kenya kula, anakaa ofisini tu sasa hivi anazunguka anafanya kazi zake. Ninamshukuru Mungu.
Yesu makofi kama anaweza. Woo! Kwa hiyo baba amekuwa afisa sasa.
Ndio baba, sasa hivi anakaa ofisini tu mpaka kazini wakamwambia, yani wewe umehamia hapa juzi tu alafu umepelekwa huko unakaa, sisi tunaenda polini, tuambie huyo mganga wako.
Baba akawa amewaambia mganga wangu mimi sina, ninaye Yesu avuka Yordani. Akawa amewachukua wafanyakazi wenzake. Mkutano ulivyokuwa furahisha, akaja nao akawaambia mimi mganga wangu ndio huyu hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo wafanyakazi wenzake ambao walikuwa wanamuuliza mganga, sasa tuna mkutano wapi?
Msaa tuna mkutano furahisha, ilikuwa ni mwezi wa 9 nakumbuka.
Yeye akawachukua wenzake.
Akawachukua akamwambia bana twende, mimi mganga wangu ninaye yuko furahisha sasa hivi. Akaja akamwambia mganga wangu ndio huyu hapa.
Pama zako mkono mwambie amen.
Nashukuru Mungu Baba, roho za mauti zilikuwa zinatufuatilia. Ninaota kabisa mume wangu amefariki, hata mdogo wangu naishi naye ananiambia mume wako amefariki. Siku hiyo ninaenda kanisani katika madhabahu ya Nyasaka pale wanaombea. Mama nasikia anaomba anasema nakataa roho ya mauti kwa mume wake, nakataa roho ya mauti kwa mume wake. Akasema ha, kumbe kweli mume wangu alikuwa anafariki. Mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka baba, ngozi imekunjamana, nikawa ni mweusi. Lakini baba ulivyosema kwamba kuna watu hata upewe mafuta dumu wanywe hawastawi, mimi sasa hivi baba nimestawi. Ninamshukuru Mungu.
Na kweli amestawi, amestawi hajastawi? Utafikiri hajaolewa. Wanaume nafikiri walianza kung'ang'aa macho, anaangalia huyu mdada wa wapi? Ni mke wa mtu, Mama Kurwa. Yesu makofi. Oh. Mungu akubariki sana.
Amina baba, namshukuru Mungu hata kwa hilo nalo lisema, hata ukiwa ninapita hata naenda kanisani, wavulana unakuta wananisimamisha, naambia dada nataka nikuoe. Mimi nawaambiaje? Ninawaambia mimi nimeolewa.
Waache ujinga.
Naambia mimi nimeolewa. Akasema mbona mnaziba riziki? Wewe dada umeolewa wewe? Nikamwambia nimeolewa, nina watoto watatu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi ameninawilisha madhabahu ya Vuka Yordani, imenipatia kazi, nimefungua sasa hivi duka la nguo. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii, sitomwacha.
Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki pamoja na mume wako, pamoja na watoto wenu, na baraka zenu na utumishi wenu.
Amina. Amina baba. Amina.
Haya Mama Kurwa, barikiwe sana.
Amina baba.
Jamani, Yesu inalipa au hailipi? Amina. Asante sana. Lakini mmemsikia mizimu ilikuwa inasema naye kama vile watu wengi wanasemeshwa na mizimu wakifikiri ni Roho Mtakatifu. Ni hatari sana. Yaani wanasikia sauti kabisa wanafikiri ni Mungu. Na wengine wameharibiwa kwa sababu wameiamini. Hata mtumishi akimshauri jambo hili mbona sio sawa, sema ni Mungu anazungumza nami, Mungu anazungumza nami. Ni hatari sana, hujawahi kuona. Lakini ukitengwa na mizimu, ukitengwa na mizimu kama huyu dada ambaye, huyu mama ambaye sasa amesema sasa hivi, cha kwanza alimuomba Mungu, alikuwa haamini. Aliposikiliza mafundisho akamuomba Mungu, ndipo Mungu akamsemesha sadaka. Si ndio amesema hivyo? Na alipomsemesha, angalia matokeo yake yote haya.